Nikisikianga tu mtu anaongea kwa bunge la mwananchi mwenye anaitwa Kim Njoroge Mwangi Kamaina Kamanda sijui hizo majina hizi za kutoka hapa juu, mimi najuanga
Kabure pia.
oya nani Mbeumo ni nini? Oya Mbeumo,
Kabure. Kabure. Kabure, sema Kabure.
Bwana Nuru.
Nuru kuja uongee umalize ndio niongee.
We Ken, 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 we Nuru. Bwana Nuru, wacha kuwepo.
Nuru bwana, wewe ni mwanasiasa mkuu, hivi ndio venye utaongoza watu wa Orera Ward.
Tumekukumbusha.
Hata ndio kwa maana wananipigia simu.
Tumekukumbusha.
We, wewe.
Weka Kabure. Sasa mkubali
Oh, Mr. Speaker, mimi venye mnaniona hapa, mimi ni MCA Orera Ward 2027.
Enda kesho.
Mr. Speaker, mimi nataka muniombee mazuri.
Kwao.
Nuru bwana.
Anajua kwenda
Oya nani? Mbeumo.
kwao.
Huko oye God.
Yeye ananichokoza. Pia kwenda kwao. Sasa kwa
Kwani Orera ni kwako? Kwani wewe umenunua Orera?
ita Kabure pia. Ita Kabure.
Speaker,
Sasa huyu mtu
niongee ama niwache?
Ken utaongea hapo, wewe tulia. Wewe Ken nani?
Kuja unisalimie. Chukua majani. Sema incoming MCA Orera Ward.
Enda hata kesho.
Ita Nuru akuje seme.
Mimi niko na pesa kukuliko Ken.
Haya.
Mimi sipigangi TikTok.
Maliza kwanza.
Wewe Nuru bwana.
Niko na pesa.
Ken ongea, Ken ongea bwana.
President, ni majukumu yako na speaker kuweka nyumba in order.
Wewe nani Ken, tulia hapo, tulia. Nuru.
2027. Yes. Kwa hivyo Mr. Speaker, oya na kimbi kimbi kidogo tu.
Amesema nimelewa. Nimelewa ya matako yako. Ken ongea.
Kwa hivyo mimi nimedeclare kusimama Orera Ward
Nuru Bukoreni ya MCA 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 Ken must Ken.
kwa sababu nimeona hiyo ndio kitu iko bure. Wanabunge power. Wanabunge power. Wanabunge power. Mumekubali niende Orera Ward? Orera power. Nakuja hapo.
Haujawahi nunua kisiagi.
Nakuja hapo Orera Ward.
Original. 700 unajua kutumia kupata 1,000. Unatumia vizuri.
Mada number one. Mada number one. Mada number one. Oh, nimesikia hii mambo ya social media, hii mambo ya vijana kuongea tu holela holela bila kupima maneno yako. Yaani maneno yako inamwagika kama mate ya kibogoyo kwa social media. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba hii Kenya saa hii unasikia mtu anasema one term, mtu anabeba masikio ya punda akisema one term, na mtu mwenye amempea hiyo freedom of speech ni Raila Amolo Odinga.
Ndio hiyo.
Na saa hiyo anapiga one term, amebeba masikio ya punda na amevaa vest ya ODM ndani.
Ameparara. Ameparara kama hiyo.
Mimi nataka niwaambie Raila ndiye amefanya mpaka hii Kenya mwenye hajasoma hata class 1 anaweza simama kwa platform kama hii na lecture Ruto, aongelee Ruto.
Baba anaweza penda mpaka kufanya KCPE. Anaweza kufanya KCPE.
Raila ndiye amefanya mtu anaweza toka hapa aende pale River Road anunue certificate ya class 8. Hii Kenya, hizi vitu zote Raila ndiye amefanya. Kwa hivyo mimi ningeambia William Samoei Ruto, usimalize hii kitu, lakini kaza nati, kaza tu nati, kaza tu nati kidogo, ili hao vijana wasiingilie watu wakubwa kwao, kwa sababu hii Kenya tuko na madharau sana. Unapata mtu anachora president, commander in chief, kama dudu yake iko nje. Unapata mtu anasimama hapa anatusi Ruto Plus mama, nini first lady yetu yote.
Yawa.
Na huyo Ruto pia ni baba ya mtu, ni bwana ya mtu, ni babu ya mtu, ni anko ya mtu. Na huyo mwenye anatusi Ruto hata jui kulala uchi ni nini. Ni kitu mbaya sana. Kama mtu wa nursery term 1 anatusi Ruto na anatusi na familia yake yote, na yeye hajui kuzaa.
Ken waambie.
Hiyo ni kitu mbaya sana.
Ambia hao.
Kwa hivyo Mr. William Samoei Ruto, funga hizo nut ili watu wasiongelee vibaya.
Nyonga. Uwa.
Ati sahii mtu anatoa ati Raila amekufa, Raila amekufa, Raila amekufa. Na leo nimeona Raila kwa ndoto, kama Raila ako Israel kwa gym, mzee amepiga gym mpaka ametoa six pack. Mtu naye ako hapa anasema Raila amekufa, wanachora Raila kama Raila ako ICU. Hao watu William Samoei Ruto wanafaa kushikwa.
Eti ulimuona kwa
Si kwa nini kwa ndoto?
Kwa ndoto.
Umejua mimi niko na Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Sasa hiyo Holy Spirit inanionyesha Raila kwa ndoto. So nimemuona akiwa Israel amepiga gym, ako na six pack sasa hivi. Mzee anarudi. Nyinyi hamwezi ona hiyo juu hamuna hiyo kiroho ya Raila. Mada namba 2, Mr. Speaker. Nimesikia mtu anauliza hapa, mjinga anauliza hapa, ati Ruto amefanya nini ya convince Wakenya wampigie kura 2027? Huyo ni mjinga mwenye anatumia akili kama helmet. Huyo ni mtu hata huyo mtu hata hiyo akili yenye ako nayo si ya kuvuka barabara. Na kama mtu anaweza kuwa na hiyo akili hapa na anafanyianga mtoto wake homework, mtoto wake pia atakuwa ananunua tu certificate River Road kama yeye. Hiyo ni akili si ya kuvuka barabara. Hizi vitu zenye Ruto amefanya zote, umejua hii shida, kama kuna Mkenya mwenye anafaa kulia shida, tunafaa kulilia Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta alitujengea expressway. Hiyo expressway ni yake. Uhuru Kenyatta akatujengea hii SGR. Hiyo SGR sasa ni yao. Nini Uhuru alifanya? Uhuru aliwacha kama bei ya unga ni 205, 205. Uhuru Kenyatta aliwacha kama magari zinalala petrol station, mafuta kina Kenya. Anatuambia ati watu wanapigana Ukraine. Uhuru Kenyatta aliahidi mtoto wangu laptop. Mtoto wangu akiwa nursery. Mtoto wangu sasa ndio ule amaliza shule bado anadai Uhuru Kenyatta. Ala, mtu anakuja hapa kusema Ruto amefanya nini? Na Ruto sasa amejenga Kasarani. Ile uwanja ya Kasarani. Sasa hii nimesikia Stamford Bridge imeharibika Chelsea. Wanakuja kununua hii uwanja yetu ya Kasarani. Nyinyi saa hii mnasema ati Ruto amefanya kazi gani? Ati Ruto amefanya kazi gani? Ruto amewaletea Hustler Fund. Muko na deni hata saa hii. Ruto amewaletea nyota. Saa hii umengoja message ya Ruto hapo. Unatusi Ruto na unangoja message ya Ruto ili ununue unga. Mimi nataka kusema hivi.
Wewe mzee.
William Samoei Ruto ametujengea affordable housing.
Tutam.
Na hii kabila yenye wanatusi Ruto, hii kabila yenye wanatusi Ruto, hii ndio
Niko na swali kwa memba.
Oda, oda, oda.
kabila.
Nani Ken tulia, kuna swali.
Story ya Chelsea maliza.
Oda, wewe, kuna swali. Kuna swali wewe.
Haya, Mheshimiwa Spika na wanabunge, niko na
Bwana, si kwako ni hapa tu.
swali mbili.
Kama unaona time imeenda, kwako ni hapa tu.
Spika, niko na swali mbili. Nataka Prime Minister Raila Mfupa Ruto Damu anijibu ya kwamba ni nani aliyejenga Kasarani na ilijengwa mwaka gani? Hiyo ni swali yangu ya kwanza. Swali ya pili, nataka niambie Ruto Damu Raila Mfupa Prime Minister Kenya and abroad, aniambie katika kwenye budget ya William Ruto 2023 2024 2025 2026 ni wapi, ni pesa ngapi iliwekwa kwa budget ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inajenga affordable housing anatutajia?
Kabisa. Kenduka.
Mr. Speaker, hizi ndio zile akili nilisema si za kuvuka nao barabara. Kwa sababu gani? Nataka kujibu hii vizuri sana.
Jibu sana.
Nataka kujibu hii vizuri sana. Ameniuliza ati kama Ruto aliweka budget ya affordable housing, ati ni wapi Ruto aliweka budget? Uhuru Kenyatta kuna budget zenye zilikuwa hapa Kenya.
Nikibaki.
Uhuru Kenyatta kuna budget zenye alikuwa ameweka hii Kenya na kuna budget zenye atakamilika.
Kuna mabarabara zilikuwa kwa bajeti ya Uhuru Kenyatta, ile zilikuwa zinafaa zijengwe. Uhuru Kenyatta ameretire bila kujenga.
Sosa.
Kazi yake ni kunywa pombe pale State House.
Affordable, give affordable.
Nywele sosa.
Kitu ya pili, hii kabila yenye ananiuliza ati affordable haikuwa kwa budget.
Nywele sosa.
Nataka nimwambie kabila ya hii mtu mwenye ananiuliza hii swali ndio kabila yenye ukienda hapa Mathare kwa mto, kabila yake ndio wanaishi kwa nyumba yenye haina kabiro inakaa hivi.
Nywele sosa ongea.
Sasa hii Ruto anawajengea nyumba. Sasa hii Ruto anawajengea nyumba.
Ongea, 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 ongea.
Mr. Speaker, hii kabila yetu ya Wajaluo ndio tumeona wameendea mpaka boti Kisumu, wakaleta hapa Nairobi town Eric Omondi. Sasa hii Ruto anawajengea affordable housing. Ukienda Kibera mahali kwa mto, hii kabila yetu ndio imejaa Wajaluo. Ukienda Soweto kwa mto, Wajaluo ndio wamejaa. Mathare kwa mto, Wajaluo ndio wamejaa. Sasa hii Ruto anatujengea affordable housing ndio tutoke kwa nyumba zenye hazina kabiro. Hii mtu bado anatumia akili kama element, anakuja kuuliza swali vulgar fraction hapa. Hii ndio kwa maana nilisema.
Hakuna swali moja.
Hii ndio kwa maana nilisema.
Hakuna swali moja.
Hii ndio kwa maana nilisema. Hii ndio kwa maana nilisema hii Kenya, ukichukua chokora utoe kwa chakula ya pipa, umpeleke Karen, uanze kumpea pizza na chakula imekarangwa vizuri, one week anakufa. Mjukuu hajawahi ishi kwa nyumba ya ghorofa. Ameona Ruto anatujengea nyumba ya ghorofa, yeye anaona Ruto anakosa sana, yeye bado anataka kuishi kwa mto. We ishi kwa mto, wacha sisi tuende kwa magorofa. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi.
Oya maber.
Wewe unaenda wapi?
Hii Kenya, nimesikia mtu amesema hapa.
Onegriwa go.
Oya buda kidogo. Mr. Speaker, huyu kijana mwenye anasema ati Ruto hajawahi fanya kazi, ati sijui affordable sijui nini Ruto hana kwa budget.
We nyona, tika libi kandi nyona.
Huyu kijana anajiita mjukuu wa bunduki, kijana ya Uhuru Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina. Mama Ngina, mjukuu wako anaongelesha kunia Jacaranda. Huyu kijana atafanya tushikwe hapa. Uhuru Kenyatta akisikia ndugu yake kuna kijana anajiita ndugu yake Jacaranda anaongeza gunia, tutashikwa hapa speaker. Kwa hivyo shika huyu mtu peleka rehab au mpeleke Uhuru Kenyatta. Huyu mtu anatuaibisha. Namalizia nikisema hivi.
Kuna mgeni hapa.
Namalizia nikisema hivi speaker.
Wapi wageni?
Kuna member alikuwa hapa mgeni, ameenda wapi?
Kidogo speaker nimalize.
Wacha malize kwanza.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, we guni come forward. Mr. Speaker, kuna jamaa ameuliza swali hapa. Ati Ruto atafanya nini ili arudi kwa kiti 2027? Kimbi kimbi kidogo tu.
Bwana, si mtulie bwana. Mnatoka wapi?
Sema tulie nimalize niwawachie.
Kimbi kimbi na usiku wa manane mnatoka wapi?
Mimi ndio nimeingia sasa, si nimewapata.
Si ndio nashindwa nini bwana?
Nimewapata hapa.
Ni shida nini?
Mr. Speaker, kuna jamaa hapa ameuliza, mada imeuliza hapa. Ati Ruto atafanya nini ili arudi 2027? Kitu yenye Ruto atafanya. Hii Kenya nimekuja kugundua serikali ni mbaya wakati uko nje ya serikali. Kama uko ndani ya serikali, serikali ni sawa. Sisi tumekuanga nje ya serikali, tumepigwa hapa town na watu wenye wako na rasta mpaka matako. Wanajiita business community. Mr. Speaker, mimi kinaweza ambia Ruto afanye ili arudi kwa serikali ni kutununulia tu rungu na mawe peke yake. Kwa sababu Speaker, hii Kenya tumekuja kugundua kimbi kimbi. Wacha nimalize, alafu nikuachie nafasi uongee.
Bwana, si watu wanaongea bwana.
Mnanisaidia kuimba basi.
So wacha nimalize alafu
Jokisumu go cham nalage.
So unataka kukusaidia tu by force.
Malize Prime Minister.
Ah, sorry, kwa imani.
Kwa hivyo mimi nasema
Kwa birthday yako ni
huyu William Samoei Ruto kitu yenye atafanya ili arudi 20 bwana enango.
Nini baya?
Ken wuok
Na hii suti ya waganga hii nini wewe?
Birthday mara.
Okiwatie muda wa
To koro birthday ni en emergency
Prime Minister, continue.
Birthday si utafanyia kwa plot yako.
birthday.
Continue, Prime Minister.
Ono sani koro en birthday ne. Andikupe basi.
Mimi nataka kusema hivi.
Kwa mshamba ni
Na namalizia nikisema hivi. O nini, kuna jamaa ameuliza hapa ya kwamba Ruto atafanya nini ili arudi kwa kitu 2027. Ruto nunua fimbo ya jembe lori 6 na mawe zile za reli ile inajaza mkono lori kama 15.
Uwa! Yawa.
Uende ugawe Nyanza lori 2 tuletee hapa Jacaranda. Kitu tunajua hii Kenya Watu wenye wataki Ruto tunajua mahali wanatoka. Tunajua mahali wanatoka. Mimi ile siku ya kura, Ruto atuchukue tu hapa lori mbili, mawe na rungu lori mbili, atupeleke Githurai 45. Sasa kama utakuwa umetoka ile side, hata kama we ni mtu wetu na umetoka ile side, kwanza upokee mawe na rungu, ndio tukuulize unaongea lugha gani.
Piga matako.
Tukifanya tu hivyo, Ruto amerudia, kwa sababu tunajua mwenye hataki Ruto ni kabila moja. Ukiona tu 2027 ikifika saa election, ukiona tu mtu amevaa koti, piga rungu ndio umuulize ni wewe kabila gani, kwa sababu tunajua kabila wenye wataki Ruto ni watu wenye wanavaa koti.
Angalia yenye imekuja sasa hivi.
Kwa hivyo 2027 kutoa Ruto kwa kiti itakuwa ni vigumu kama kutoa pusi kwa blanket. Asante.
Pea mwenzako Orera wote.
Haya, mheshimiwa.
The original.
Original.
Kuna Mr. Speaker,
Order, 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 order.
order.
Order, order, order.
Mr. Speaker, kuna akili zingine za bunuasi kwa hii bunge, kwa sababu huwezi kuja kusema ya kwamba ati ubaiwe upewe mawe na rungu kupiga jamii fulani. Mr. Speaker, siasa kama hiyo tusiruhusu kwa hii bunge, na wewe kama speaker usikubali matamshi kama hiyo endelee kwa hii bunge. Hii bunge atakuja kufunga kwa sababu ya hii ujinga. Hiyo ni kueneza vita na chuki.
Hizi Jeevanjee.
Kimbikimbi, nyamaza. Wewe hujui kwa nini naongea mambo ya ukabila. Mambo ya ukabila ni kitu mbaya sana. Jamii kwa jamii ikianza kupigana ni kitu mbaya sana, na hatuwezi ruhusu ujinga kama hii. Watu kama Andy Navo wabebwe wawekwe kwa lori wamwagwe kule River Nzoia wakufie huko ndani.
Haya, continue.
Hatuwezi ruhusu Mr. Speaker, mambo ya kusema ati mpewe rungu twende Githurai. Aseme yeye atapewa rungu aende Githurai. Si bunge ya Jacaranda imeongea hiyo, sio bunge ya Jacaranda imeongea hiyo, ni interest ya mtu personal. Na mimi ndio original, mimi ndio mwenyekiti. Hawa watu wengine hawana akili, wataenda kuambia kule mtu ati nipatie mawe nipige mtu. Kuna Mkikuyu Orera wote akisikia hivyo atampigia kura.
Hawezi.
Akili ya umalaya na akili ya ushoga.
MCA ameongea. Akili ya
Mr. Speaker,
Amerekebisha Ken na anarudia the same same mistake.
Mheshimiwa ongea.
No, you don't wash a drunk.
Orera what?
Mr.
Mheshimiwa.
Speaker,
Order, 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 order.
Mr. Speaker, point of order.
wacha niingie kwa mada.
Unaona?
Honorable Nuru, nikubalie tu nikurekebishe. Hautoi nguo chafu kwa kuvaa nguo chafu. Hiyo statement ya mwisho umemalizia, umeharibu. Just withdraw that one and apologize.
Mr.
Ita akili ya umalaya.
Apologize.
Excuse me.
Unajua Nuru ndiye amepeana example.
Nuru, nisikize, nisikize, nisikize tu.
Nuru amepeana example.
Subiri, subiri.
Haya,
Ang wago ng'ato kawuono.
Order, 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 order.
Walo kodwa.
We.
Ang wago ng'ato kawuono.
Tulia.
Walo
Bwana. Bwana, we. We tulia.
Ang wago kawuono.
Nuru ndiye amepeana example.
Ang wago ng'ato marach.
Subiri tu. Nuru, allow me with
Na Nuru anataka mtu
Ang waliel ma tije no oko
due respect.
amesema ya kwamba
awalo kodwa kae.
Speaker, sir.
Ken, tulia rais.
Chieth ka ang wago kawuono mabor.
Amesema Nuru amesema ya kwamba watu kama Ken.
Ang apade kawuono.
Order, order.
Apade mabor. Kara dawalo kodwa ka.
We, nani ametusi Nuru?
Mr. President,
Nani ametusi
Nuru,
umeona hata Kenya akiwa kwa iflow.
Nuru? Nuru tulia. Nuru tulia.
Nisikize, nisikize Nuru.
We sikiza, nani ametusi Nuru?
Speaker.
Ken.
Amemtusi aje?
Ameongea hapa.
Amemtusi aje?
Huyu jamaa amelewa, stop addressing a drunkard.
Amemtusi aje? Amemtusi aje?
Excuse, huyo ni mama anatafuta birthday.
Piga pombe hapo.
Speaker sir. Nuru, nilikuwa namalizia hivi. Ken made a mistake which Nuru came in to kurekebisha.
Ye, kurekebisha.
Sorry?
Even you are a drunkard bwana.
Because they are. Because they are. Because they are. And I can confirm you that he's drunk.
Were, nini ko nyiewi sasa
I can confirm to you that he is drunk.
Amutaki Nuru aongee.
Amenunuliwa toke hapo bwana.
I can confirm to you that he is drunk.
Huyo ni mtu one time, toka hapo.
I can confirm to you that he is drunk.
Wacha ni uone
Because you are drunk. What is your name?
Wewe.
What is your name?
An kimbi kimbi.
Eh?
Chaji bwana.
Kimbi kimbi golopande ni kimbi kimbi.
Wandere. Kifuo sana.
Kimbi kimbi.
Wewe.
Ini react iko na kamjinga.
Wewe.
Wewe! Abro kwanyo ng'ato kama rach.
Changa isiwekwe kwa pombe.
Chang'aa isiletwe kwa bunge, walevi waende kwa baa. I repeat, walevi waende kwa baa.
Ruto tiyo nyaka chieng' nowe.
I repeat, walevi waende kwa baa.
Otiyo nyaka
Mwenye wewe ni mlevi, wewe ni mlevi, wewe ni mlevi, wewe ni mlevi.
Ruto tiyo nyaka chieng' nowe. Otiyo nyaka chieng' nowe. Ruto tiyo seche te.